Mbuya.
Akiwa umri wa miaka 3 pasi na kuelewa jinsi mazingira yake kwa ghafla yamekuwa giza, Junior Sagini sasa ataanza safari ya kuishi na upofu maishani baada ya kufanyiwa zaidi ya upasuaji mmoja. Sagini amepata nafuu na yupo tayari kutoka hospitali kuungana na familia yake kijijini.
We've been able to suture and control the infection and make sure the child is fine. Fortunately, the child is quite healthy, is talking, is walking around, although blind, and is actually healed.
Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kumtembelea mtoto huyo katika hospitali ya macho ya Kisii, gavana wa Kisii Simba Arati amelaumu chifu wa eneo hilo kwa kufeli kuzuia kilichompata mtoto huyo.
The chiefs, the assistant chiefs, the clan elders, I'm sure where this incident happened, chiefs must be knowing that that family, it had a problem, and they should have put a cross eye to what was to happen, or to anticipate of what was to happen.
Kwa mujibu wa daktari wa hospitali ya macho ya Kisii Dan Kiage, uwezekano wa mtoto Sagini kuona tena haupo kulingana na majeraha aliyopata.
That cannot be a possibility because it was crudely done. There are no experts. We are the only hospital in this region who do corneal transplants, and we get all our corneas from the US. There is no eye bank facilities in Kenya that is functional, so we get our corneas from the US, and there's no technology at the moment in any other place around here which can handle those eyes.
Hata hivyo, wito umetolewa kwa wahisani kujitolea katika malezi salama ya mtoto huyo.
What we are asking the well-wishers is that we really don't know where to discharge this boy to. So if there are any well-wishers to change this boy's circumstances, it will be good so that the boy can have a good life.
Mtoto Sagini anaporudi nyumbani, polisi eneo hilo bado hawajakamata mshukiwa yoyote wa tendo hilo la kiunyama. Awali, babake mzazi alikuwa amekamatwa kwa tuhuma za kuhusika katika kitendo hicho, lakini aliachiliwa huru baada ya polisi kukosa ushahidi. Bentura Kwamboka, Runinga K24, Nairobi.